Na unakuja Kakamega tunagawanyika. Hata sisi wenyewe viongozi hatuoni kama hiyo ni kitu ya ajabu, ni kitu unique kwamba Kenya nzima is only one county which has two factions of ODM. Kwa hivyo mimi siungi mkono faction yoyote ama siungi mkono mgawanyiko wa ODM Kakamega. Ninataka ODM ibaki moja Kakamega County, ndio tutaweza kufaulu kubargain at the national level kitu ambayo tunataka kuachieve kwa watu wetu wa Kakamega County. Kitu ya kwanza, hawa viongozi wetu lazima kila warudi chini, let them humble themselves. Barasa ni mkubwa, Oparanya ni mkubwa, wote ni wakubwa, hakuna mtu mdogo hapo. Oparanya ni former governor, tena ni CS, a cabinet minister saa hii. Kwa hivyo ni mtu mkubwa, ako na influence. Aya, Barasa ni sitting governor, ako na influence. So kwa hivyo hao watu wawili wakimenyana, nani ataumia? Ni nyasi. Fahali wawili wakituangana, nyasi ndio huumia. Kwa hivyo hao watu wawili wanapigana kwa sababu ya maybe strong vested interest, lakini sisi watu wa voters wenye waliwapigia kura ndio wanaumia. Kwa hizo mwishowe, nani ambaye kwa hawa wawili Oparanya na Barasa, nani ambaye atakaa kwa national table akibargain for Kakamega County? So we must have one leader. Kakamega ikiangamia, sisi tutalaumu hawa viongozi wawili kwa sababu wanatakana wakuje pamoja, watulete sisi wabunge pamoja. Sasa hawa viongozi wawili ndio wametugawanya sisi wabunge. Oparanya ametoroka na wabunge watatu, Barasa amebaki na wabunge watatu, wengine watatu wamehang tu kwa hewa, hawajui waende wapi. Na hiyo yote inaletwa na viongozi hawa senior. So I'm calling upon them, I'm calling them out. The two senior politicians in Kakamega County, that is Emeritus Oparanya CS and current Governor Barasa. They should come together, find a common ground, bring all the MPs together and bring all the people of Kakamega together, so that when we approach 2027, we are approaching 2027 with a very strong united front that we shall be able to do a good bargaining power.